Habari wapendwa wangu na karibu sana. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Video hii inakujia kwa ufadhili wa kitabu changu hiki kipya kinaitwa Mawazo na Fursa za Biashara na Uwekezaji Tanzania. Ni kitabu ambacho kinapatikana kwa soft copy kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kwenye hiki kitabu utapata zaidi ya mawazo 200 ya kuwekeza katika biashara, lakini na kuwekeza katika fursa mbalimbali zilizoko katika mazingira yetu ya Tanzania. Sio kitabu cha kukosa. Nitaacha namba zangu za simu hapo ambapo ukikihitaji moja kwa moja utawasiliana nasi na utaweza kukipata. Na kukaribisha sana kwenye video ya leo ambapo nataka kushare na nyinyi namna ambavyo unaweza ukasevu pesa nyingi sana hata kama kipato chako ni kidogo. Namna ambavyo unaweza kusevu pesa hata kama kipato chako ni kidogo. Na kama kipato chako ni kikubwa, basi namna ambavyo unaweza kusevu pesa zaidi kuliko pengine ambavyo unafanya sasa hivi. Na hizo pesa unaposevu ukaona mwisho wa siku kwamba unaweza kufanya kitu fulani cha maendeleo kwa ajili yako kwa namna ambavyo utakuwa umejipanga. Pengine mwisho wa mwaka au baada ya kipindi fulani unaweza ukaamua ukafanya jambo fulani la maendeleo kulingana na kile kiasi ambacho utakuwa umesevu. Sasa kitu cha kwanza, unapopata kipato chako, kwa mfano kama wewe ni mwajiriwa, kwa hiyo unalipwa mshahara. Unapopata mshahara wako wa mwisho wa mwezi, hakikisha kwamba haufanyi matumizi yoyote kabla haujaandika kila kitu ambacho unatarajia kufanya matumizi nacho katika mwezi husika. Manake mara nyingi tunapata pesa, tunaanza unanunua hiki, unafanya hiki, unanunua hiki. Baadaye ukikaa chini unagundua umebakiwa na hela kidogo sana, na kumbe ungeweza kufanya kitu fulani tena ambacho ni cha muhimu zaidi, unajikuta tayari pesa hauna. Kwa hiyo hela yoyote unayoipata, iwe ni hela ya mshahara, iwe ni hela yako ya biashara, kabla haujaamua kuianza kuifanyia matumizi, chukua kalamu na karatasi, halafu andika matumizi yote ambayo unakusudia kuyafanya katika mwezi huo. Twende kwa mwezi mwezi, kwa sababu hata kama unafanya biashara bado unaweza ukaangalia kile kipato chako cha mwezi alafu ukagawanya yale matumizi. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha tunaweka pesa pembeni ambayo ni tuseme tunajilipa, ama ni pesa ambayo una save. Sasa hii pesa unao save ndo nimesema unaweza baadaye ukadunduliza ukajua kwamba kwa kipindi fulani, kwa kipato changu hiki nikisevu kwa miezi 12, mwezi wa 12 nitajikuta nina kiasi hiki. Kwa hiyo kiasi hiki nitakwenda kununua kiwanja, kiasi hiki nitakwenda tayari kiwanja ninacho, nitakwenda kununua matofali na kuongezea materials zingine labda kwa ajili ya msingi. Kwa hiyo msingi nitakuwa nimeukamilisha. Ama kiasi hiki nataka nisafiri nje ya nchi mimi na familia yangu kwa ajili ya kwenda kupumzika, kurelax akili na kutuwezesha kupata nguvu zaidi ya kuweza kupambana tena kwa mwaka unaofuata. Unaweza ukaamua kwamba kiasi hiki ninachodunduliza kitaongezea katika kunifanya niweze kununua gari. Kiasi hiki ninachodunduliza kitanifanya niweze kufanya kadha wa kadha, au niongezee kwenye kitu fulani. Au nitadunduliza mwaka huu, nitadunduliza tena na mwaka ujao, mpaka miaka 3 nataka nifanye jambo fulani. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza jilipe, ndio hiyo pesa unaokwenda kusave. Kwa hiyo kujilipa inatakiwa isiwe chini ya 10%. Kama utaweza kujilipa zaidi ya 10% itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu utajikuta una save zaidi kuliko yule ambaye atajilipa labda kwa 10% au chini ya hapo. Kwa hiyo mimi nashauri isiwe chini ya 10% ya kila kipato unachopokea. Na kama wewe ni mfanyakazi, wakati mwingine kuna zile posho za safari ambazo unazipata. Naomba na zenyewe ukizipata, chukua 10%, 20 au zaidi ya kadiri wewe unaona unavyoweza kumudu, uipeleke kwenye kujilipa, uipeleke kule pembeni. Itazidi kukusaidia kutunisha ule mfuko wako wa savings, ili mwisho wa siku yale malengo yako unayotaka kuyapanga yaweze kutimia. Kitu kingine unatakiwa sasa ndio uorodheshe, umeshatenga hiyo pesa Na ni vizuri ukaifungulia akaunti yake nyingine ambayo inakuwa sio akaunti ya matumizi. Mara nyingi kwa sasa hivi vitu vingi sana tunalipia hata kwa moja kwa moja kutoka benki, pesa unafanya kwa sim banking, ama mara nyingine unavuta pesa kutoka benki unaileta kwenye simu yako unafanya matumizi. Kwa hiyo hii njia nayo ya kufanya malipo kwa online huwa inapelekea mtu kushindwa kutrack vizuri matumizi yako, kwa sababu huoni hata jinsi ambavyo akaunti inazidi kupungua, unatoa tu unatoa hivyo. Kwa hiyo hiyo ni topic ambayo tutaizungumzia siku nyingine. Lakini kitu cha msingi ninachotaka kuelezea hapa ni kwamba tenga akaunti ya matumizi yako na ile ambayo ni ya kusevu pesa. Ehe. Kwa hiyo ukisha uchukua hii kama sijui ni 500,000, 10% ya shilingi 500,000 ni shilingi I think 50,000. Chukua 50,000 yako moja kwa moja kaipeleke kwenye akaunti ambayo itakaa huko. Isahau, jifanye kama haipo, manake haitakiwi kabisa kuigusa, kuitumia. Hiyo ni kwa malengo maalum ya maendeleo ambayo wewe unatakiwa kujiwekea. Lakini hela nyingine ambayo unatakiwa kutunza ni ya emergency. Emergency mbalimbali zinajitokeza. Na emergency kama ilivyo ni kwamba ni kitu ambacho kinatokea, sio planned, sio kitu ambacho kinatarajiwa kutokea. Kwa hiyo tenga kiasi kidogo kwa ajili ya emergency. Ikitokea emergency yoyote, uwe una kijihela ambacho umekitenga kinakusaidia. Kama emergency isitokee, na tutashukuru Mungu ikiwa hivyo, na ndio maombi ya kila mmoja. Kama emergency isipojitokeza, basi ile pesa utaipeleka moja kwa moja kwenye akaunti yako ya kusevu, na kuwa umeongezea tena amount kule kwenye kusevu. Kwa nini tunataka kujilipa kwanza? Ni kwa sababu tunataka tuhakikishe kila pesa tunaopata sio inaenda tu kwenye matumizi. Lipia kodi, lipia mafuta, lipia nauli, lipia chakula, lipia umeme, lipia maji, lipia sijui ada za shule, lipia wafanyakazi wa nyumbani. Hatutaki iende hivyo. Tunataka tuhakikishe kwamba tunakuwa tuna hela nyingine ambayo inakuwa iko pembeni, ili huku zinazobakia ndo tujibane sasa kwa hizi hela ambazo zinabaki huku. Kwa hiyo baada ya kutenga hiyo pesa, orodhesha sasa matumizi yako yote ya mwezi huo. Kwa mwezi chakula unatumia shilingi ngapi? Iwe ni vile vya kununua sokoni, lakini kama ni mtu ambaye unatoka nyumbani, manake utakula huko njiani, uhakikishe kwamba unaweka pia pesa ya kula njiani. Unatarajia kwa siku utakuwa unatumia shilingi ngapi? Kwa sababu niwaambie kiukweli ndugu zangu, mali bila daftari, kama tulivyo msemo wa wahenga wetu, hupotea bila habari. Usipoweka kwamba kwa siku nitatumia shilingi 6,000 na sio zaidi ya hapo, na ukaheshimu ile bajeti uliyojipangia, kila siku utakuwa na ile kauli ya kusema yani mimi sijui hata hela zinaenda wapi. Yaani hela nikipata tu 200,000 hivi imeshaisha, 300,000 hivi imeshaisha. Ni kwa sababu hautrack matumizi yako. Unakuta saa nyingine unaweza ukatumia hata shilingi 20,000 kwenye mambo ya chakula tu, au 30,000 kwenye mambo ya chakula tu, tena bila hata kujua, bila hata kugundua kwamba pengine umetumia kiasi kikubwa sana kuzidi ule uwezo ulionao. Kwa hiyo orodhesha kila kitu. Maji kwa mwezi huo, matarajio, zile bili huwa zinakuja kwa kiasi gani? Kama shilingi 30,000, basi tenga 30,000 hata na 5. Maana saa nyingine zinaweza zikazidi kidogo na hivi. Kama ni umeme, track matumizi yako ya nyumbani na hakikisha unadhibiti matumizi ambayo sio ya lazima ili kupunguza gharama. Kwa hiyo angalia matumizi yako ya mwezi, weka umeme ambao unajua utaweza kukaa mwezi mzima. Haya, njoo kwenye gharama za usafiri. Kama unamiliki gari, sema kwamba kwa hiki kipato changu ninaweza nikatumia mafuta kwa mwezi labda ya shilingi 100,000, natoa mfano. Kila mtu ana aina ya gari yake. Kuna magari mengine ambayo consumption yake ya mafuta iko juu sana, kuna magari mengine ambayo consumption yake ya mafuta iko chini. Kuna mwingine anatumia mafuta mengi sana kwa sababu kule anakokwenda kufanya kazi zake ni mbali zaidi na kule anakokaa. Kwa hiyo wewe jaribu kuangalia kulingana na kipato chako, kulingana na aina ya gari ulionayo na kulingana na utayari wako wa kuweka hiyo amount kwenye swala la mafuta. Ukishajiridhisha, orodhesha pale kila kitu. Kama haujapanga kununua nguo, basi usiweke amount kwenye kununua nguo.
Kama haujapanga kutengeneza kucha, sisi tunayokwendaga kutengeneza kucha ama kununua kitu chochote cha urembo, kama hukuweka kwenye bajeti yako, naomba uvumilie mpaka mwezi ujao, kwa sababu utaitoa wapi hiyo hela? Kila hela inatakiwa iwe iko allocated kwenye kitu fulani, na kama haujaweka, manake ni kwamba ukitumia una disturb matumizi ya jambo lingine na litashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo orodhesha kila kitu, na baada ya kuorodhesha sasa, balansisha. Hapa hela imetoshea, hapa niongezee kidogo, hapa nipunguze. Lakini kumbuka mwanzoni nimesema tunaanza na pesa ya kusevu. Hicho ndo kitu cha kwanza. Weka pembeni pesa ya kusevu kwa ajili ya mambo ya maendeleo au kwa ajili ya mipango yako ambao unaona italeta maendeleo katika maisha yako. Anza nayo. Cha pili, weka pesa emergency. Cha tatu, orodhesha sasa matumizi yote. Angalia wapi unaweza ukapunguza matumizi, kwa sababu asikudanganye mtu. Katika mambo ya matumizi ambacho mimi nimegundua, pamoja na kwamba mimi sio mtaalamu wa masuala ya fedha, lakini mimi huwa na share na nyinyi experiences za maisha kwa ujumla, na kile ambacho nakuwa najifunza na mimi naendelea kushare na nyinyi kwa experience yangu ama kwa kusoma ama kwa kuona kwa wengine. Ambacho huwa kinatuangusha kila siku tunajiona hatuna pesa ni matumizi mabaya. Matumizi mabaya maana yake nini? Maana yake ni kwamba unatumia kuliko ule uwezo ulionao. Matokeo yake ndo kama ambavyo huwa nasema, unaanza kujikuta unaingia kwenye madeni yasiyo na ulazima, unaanza kujikuta una stress za pesa kila wakati, unaanza kujikuta yani hela yako wewe kila siku lazima kabla wiki moja tu baada ya kulipwa pesa yote imeisha, lakini na haujasave kitu chochote, yani cha kusema kwamba nadunduliza baadaye nitaweza kuweka kwenye jambo la maendeleo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni mtu unavyoanza sasa kuwa na tabia ya kutengeneza budget, inakujengea wewe mwenyewe kuona uhalisia wa kipato chako. Na ukishaona uhalisia wa kipato chako, manake ni kwamba hata utawiwa kusema aisee, kumbe kipato changu mimi nilikuwa nakiona kama ni kikubwa. Kwa mfano ukisema milioni 1, unaweza ukaiona ni kubwa sana sana sana, lakini inapoingia kwenye matumizi kama haujajipanga vizuri, unaweza ukajikuta kwamba yani hakuna senti yoyote ambayo una save kila mwezi. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuhakikisha unajua matumizi yako, unapanga matumizi yako, na ukishapanga matumizi yako heshimu kila ambacho unakuwa umejipangia, ukifanyie kazi. Ufanye matumizi kwa mujibu wa kile ambacho umepanga. Kama ni nyumbani, kuna sehemu ambako unaona kuna matumizi ambayo sio mazuri, jaribu kufanya udhibiti wa kuwaelekeza wanaokuwa wako nyumbani muda mwingi. Kwa mfano, badala ya kuchemshia maharage, njugu mawe, makande yanachemka masaa mengi kwenye gesi, tumia mkaa kwenye vitu ambavyo vinatumia muda mrefu zaidi. Itakusaidia katika kupunguza gharama za matumizi ya nishati ya gesi. Kama sijui dada nyumbani au mfanyakazi wako nyumbani au ndugu zako nyumbani unaokaa nao ambao wanahusika na kupika nyumbani, wana tabia kupika vyakula vingi afu kila kinachobaki wanatupa. Wako ambao wanafanya namna hiyo. Jaribu kuchunguza, fanya udhibiti kwamba nyinyi chakula chenu mnapokuwa mchana kwa wingi wenu, hiki ndicho kinawatosha. Kwa hiyo hiki ndio kipikwe, kiliwe chote kiishe. Chakula kikibaki kihifadhiwe kile kinachoweza kuhifadhiwa, chakula kisitupwe. Utajikuta tayari unaanza kuona matumizi yako yanaanza kupungua. Kwa hiyo kila ambacho unaona kwamba kinaweza kuleta unafuu katika matumizi, kinachowezekanika kurekebishika, fanya marekebisho. Kuna wakati mwingine mtu unatumia gari, unajua tu nimeweka mafuta hivi, kwa hiyo unazunguka na unafanya mizunguko mingine ambayo haina tija. Saa nyingine kwa kushindwa tu kujipanga vizuri. Kwa mfano, unaelekea kazini huko huko, lakini badala kazini huko ukitoka, maana ni karibu huko huko, upitie ukanunue na mahitaji yako mengine labda ya sokoni na kadhalika, unajisahau tena, unarudi nyumbani kesho yake tena, ambayo sio siku ya kazi ambayo ungeweza kulipumzisha gari ukaweza kusevu mafuta, unanyanyuka tena unaanza kwenda Kufanya shopping, mafuta ambayo ungeyatumia kwa siku nyingine kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kufanikiwa bila ya kudhibiti matumizi yake. Kwa maana hiyo sasa, kitu cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unadhibiti matumizi, lakini pia unafanya matumizi kwa kulingana na uwezo ulionao. Ndio maana hata mtu awe na bilioni 1, kama kazi yake ni kutumia tu na tena kutumia vibaya, mwisho wa siku atajikuta hata hiyo bilioni 1 lazima itamuishia. Kwa hiyo heshimu kile unachokipata, lakini hicho unachokipata pia hakikisha unakitumia vizuri kwa jinsi ambavyo wewe umejipangia. Naamini video hii itakuwa imekuwa ni ya manufaa makubwa sana katika kuendelea kushirikishana mambo mbalimbali ya maisha yanayoweza kuboresha maisha yetu na kutufanya tupate maendeleo. Na kushukuru sana kwa kutazama video hii mpaka hapa mwishoni. Naendelea kuwashukuru wale wote ambao wameshakujipatia hiki kitabu. Ni shilingi 10,000 tu. Thamani yake ni kubwa sana hiki kitabu kuliko shilingi 10,000 ninayouza. Lakini natamani watu wengi wakipate, na ndio maana nimeweka bei hiyo. Karibu sana, tushirikishane fursa, tuangalie fursa, tuchague fursa, tuzifanyie kazi, halafu tukutane site. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye.